بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo tunaingia katika mlango unaosema nawaqidhul wudhu, vyenye kutengua udhu, yani mambo ambayo yanautengua udhu. Ukitia udhu, ukifanya mambo hayo, udhu wako unatenguka, unakuwa huna udhu. Anasema Shekhe rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema kauluhu, kauli yake aliposema wanawaqidhuhu thamania, na vile vyenye kuutengua huo udhu ni vitu vinane. Ya kwanza akasema khariju min sabilain, kile chenye kutoka kwenye njia mbili, yani kutoka njia ya mkojo au haja kubwa. Njia mbili hizo, kinachotoka sehemu hizo mbili, njia ya uchi wa mbele au nyuma. Wal khariju fahishun najisi min aljasad, na kile chenye kutoka ambacho ni uchafu ni najisi katika kiwiliwili, yani damu ambayo inatoka katika kiwiliwili. Hii damu ingawa mekhtalifiana na zuoni, lakini ikaizungumza damu hapa, na hii damu anakusudia fahisha, maana damu iliyokuwa nyingi, sio damu kidogo tu inatoka, nyingi ambayo inatoka min aljasad, kwenye kiwiliwili. Hilo ni jambo la pili. Wazawali la aqil, na jambo la tatu kuondoka kwa akili, yani akili ya mtu ikapotea ikaondoka, ima kwa wazimu, ukapata wazimu labda, au kwa kulewa akili ikaondoka. Kama alikuwa na udhu wakati ule, ikija kuondoka akili, basi udhu wake utatenguka, hata akirudi itabidi atie udhu mwingine, akili ikirudi, sio ule tena. Na vile vile wamasul mar'ati bishahawa, na kumgusa mwanamke kwa matamanio, lakini sio kugusa kwa kawaida tu. Kumgusa mwanamke kwa matamanio, sio kugusa kwa kawaida, kwamba kugusa ndio udhu utatenguka. Haifai kumgusa mwanamke ajnabi. Mtume swalla sallam anasema kugusa ngozi ya mwanamke ajnabi, basi kama mtu atajua madhambi anayopata pale, ni bora, anasema bora kuchukua kala mkono, kala moto, subhanallah, kala moto kwa katika mkono wako, basi ni bora kuliko kugusa mkono wa mwanamke ajnabi kwa mtu mwanamume. Bora achukue kala moto, basi ni rahisi maumivu yake kuliko madhambi atakayoyapata kama ataugusa mkono wa mwanamke ajnabi ambaye anaweza kumuoa. Haya mambo yanafanyisha ni yanadharaulika, manake sasa hivi na watu na jamii wanaona kawaida tu kupeana mikono, lakini hatari yake iko hivyo. Kwa hiyo anasema wa masul mar'ati bishawa, kwa kugusa mwanamke kwa matamanio. Wa masul farji bil yadi qubulan kana au dubura, kugusa uchi kwa mkono ikiwa mbele au nyuma. Vile vile wa aklu rahmi juzur, na kula nyama ya ngamia, udhu unatenguka vile vile. Wa taghsili almayit, na kukosha maiti. Mtu akikosha maiti anatakiwa atie udhu, anasema udhu unatenguka vile vile, shekhe kama kaelezea hapo. Wariddatu anil islam, na ukiritadi ukauacha Uislamu ukatoka ndani ya Uislamu ukaingia katika ukafiri, basi hata kama ulikuwa na udhu pale alafu ukarudi baada ya dakika moja tu pengine ukarudi katika Uislamu, pia udhu wako utatenguka. Wa adhana Allahu min dhalika, na Allah atukinge na hivyo, yani kutoka katika Uislamu. Anasema Shekhe Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri anasema awwalu ma nawaqidhi alwudhu'i khariju min sabilaini, jambo la mwanzo kabisa lenye kutengua udhu ni kile kinachotoka katika njia mbili, yani njia ya mbele au ya nyuma. Wa huwa kullu kharij minhuma min alghait, nacho kila kinachotoka katika njia mbili hizo, ikiwa na haja kubwa au blaul au mkojo au rih au upepo au damun au damu au maniin au manii au madhii au madhii au ghairi dhalika, au vingine yasiyokuwa hayo kama yanatoka katika njia hizo mbili. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, haikubali Allah sala ya mmoja wenu, idha ahadatha, pale anapotokwa na udhu, anapokuwa hana udhu, hata yatawadha, mpaka atapotawadha, yani kati ya udhu tena.
Alikuwa na udhu wake akawa anasali, alafu udhu ukatoka kwa kutoka kitu chochote katika hizo njia zake mbili hizo, basi huyu mtu swala yake Allah hataikubali tena mpaka tena atawadhi atie udhu tena afu asali tena. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 6954 wa Muslim, na katika Imam Muslim katika rakamu 537 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah mwenye radhi. Anasema wathani, na cha pili ambacho khariju alfahishu najis min aljasadi, ni kile chenye kutoka ambacho damu inayotoka ambayo ni najis katika kiwiliwili. Lakini hapa tunasema ikhtalafa alulamau fi dami khariji min ghairi sabilaini, wamekhtalifiana wanazuoni kwa damu ambayo inatoka sio katika zile njia mbili ya mbele au nyuma, za uchi wa mbele au wa nyuma, damu inatoka katika kiwiliwili sehemu nyingine tu. Wanazuoni wamekhtalifiana, hal yanqudhu alwudhu am la, je, damu hii inatengua udhu au hapana? Waqad dhahaba ba'dhu ahli alilmi, na wamekwenda baadhi ya watu wenye ilmu wanazuoni, ila adimi naqdhi alwudhu, kwamba damu ile haitengui udhu, Yani kukosekana kutengua udhu bihi, kwa damu ile, liannahu, kwani anasema hakika yake, lam yathbut fi dhalika shay'un, haikuthibiti katika hayo chochote, an rasulillahi, kutoka kwa mtume Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba ba'du ahli alilmi, na wamekwenda baadhi ya watu wenye ilmu, ila husuli naqdhi, kwamba panapatikana kutengua kwa udhu, bima kana kathiran, lakini kwa ile damu ambayo ikiwa nyingi, ambayo fahisha minhu, ambayo ya uchafu inatoka katika kiwiliwili. Na kwa haya waliosema wao haya, waqad jaa dhalika an ba'dhi sahaba wa tabi'ina, yamekuja hayo kutoka baadhi ya masahaba na matabiina kusema hivyo kwamba damu ikiwa itatoka nyingi chafu katika kiwiliwili, basi udhu utatenguka. Wa huwa alladhi ikhtarahu Sheikh rahimahullah huna, na hilo ndilo ambalo amelichagua Sheikh hapa katika kitabu alipoandika katika risala yake hii Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah amrehemu. Wa huwa akhdhu bima fihi ikhtiyatu, nako huko alikochukua yeye shekhe ni kuchukua katika jambo ambalo ndani yake kuna kutoa, kujitoa katika shaka, yani kutoa shaka pia, wa khuruji min alkhilafi, na kujiondoa katika kukhtalifiana. Yeye kachukua moja kwa moja kuweka kwamba unatengua udhu, damu ikiwa itakuwa chafu imetoka na nyingi, basi itatengua udhu. Kuchukua kwake maana yake umekuchukua kwamba kachukua jambo ambalo la kujitoa katika mashaka, wal khuruji min alkhilafi, na kujiondoa katika khilafu. Undhur, angalia Almughni, kitabu cha Almughni katika juzu ya kwanza ukurasa 247, wa Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Baz, na kitabu cha Majmuu Fatawa cha Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika juzu ya 10 ukurasa wa 10, juzu ya 10 ukurasa 159, wa Fatawa Lajnati Daima liliftai, na vile vile angalia katika Fatawa Lajnati Daima liliftai ambayo ipo Saudia, hiyo lajna ya wanazuoni inatoa fatwa katika juzu ya 5 ukurasa 261. Haya ni mambo mawili, la kwanza na la pili, ambayo yanatengua udhu. Na la kwanza tumesema yapo manane, la kwanza khariju min sabilaini, hilo halina tatizo, na la tatu hilo alkhariju alfahishu najisi min aljasad, chenye kutoka uchafu damu, maana yake inatoka chafu katika kiwiliwili ambao sio katika njia mbili hizo, ambao wanazuoni wamekhtalifiana, lakini kwa sababu haikuthibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallam, lakini shekhe amechukua haya kwa sababu imethibiti kutoka kwa baadhi ya masahaba na matabiina, na yeye kachukua kwa sababu ya kujitoa katika kutoa katika mashaka tu na kuondoka katika khilafu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah tutakuja kuendelea na ya tatu na ya nne na nyingine mpaka kufikia zote nane alizozieleza, tutazieleza ambazo zinatengua udhu. Muhimu kuzingatia haya masala, ni muhimu kwa sababu Waislamu tunafanya ibada na udhu tunatia, na sala haitokuwa bila kutimia udhu. Ukiwa udhu ushatenguka, hata ukiswali itakuwa sala yako bure, hamna kitu. Kwa hiyo haya masala sio ya kupuuza, yanatakiwa kuzingatiwa na kusikiliza kwa kina na kuyafuatilia na kuzingatia. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.